Yes, msikilizaji, tunaendelea katika sehemu ya 6 katika simulizi yetu nzuri hii ya Kai, ambapo katika sehemu ya 5 tuliishia Dani anataka kumpeleka Kai shule ya boarding kule Panda Hill Boarding School. Je, nini kitaendelea? Twende sambamba katika sehemu ya 6 tuweze kufahamu mambo mengi zaidi. Nilifurahi na kusema ngoja nikaandae chai huku nikilukaluka. Dani akasema usijiumia tu. Nikasema sitajali kwa furaha nilionayo. Basi siku ile ilikuwa Pasaka njema sana kwangu. Hatukutoka kwenda kokote, tulibaki ndani tu, Dani akiwasiliana na wenzake. Kisha mida ya jioni akasema kuna zawadi nataka nikupe. Nikasema busu sitaki. Akacheka na kusema simu, ila utatumia ukiwa hapa tu, sawa? Nikasema sawa dadi. Akasema chukua. Nikachukua na kusema asante sana, najua we mjanja, matumizi unayajua. Kisha akasema ila ujinga sitaki. Nikasema kama. Akasema sitaki ujiunge na social media yoyote. Nikasema sawa, nimekuelewa. Tafuta namba bi mkubwa wako. Oh, afu nilisahau. Basi maisha yalikuwa ya raha sana, tulizoeana. Nilimpenda sana. Siku zikapita, jioni moja akaja toka jobu na kusema jiandae kesho shule. Nikasema sawa. Nilijua ni wapi naenda. Asubuhi na mapema nilijiandaa. Alikuja anti, tukapanda gari mpaka Panda Hill. Wakanipa mitihani mitatu. Nilifanya na kunipokea. Nikawaaga anti na Dani. Kisha nikaanza maisha mapya ya pale boarding. Huku Mbeya Sekondari, T hakuniona kama wiki. Ikabidi amwambie mama yake. Mamake akaenda shule, ndipo alipoambiwa nimehama. Alishangaa sana. Toka hapo nilisoma kwa bidii sana. Nilikuwa nawakimbiza wasichana kwa wavulana. Likizo ya mwezi wa 6, Dani alikuja kunichukua shuleni akisema, da, nilikukumbuka sana rafiki yangu. Nikamkumbatia na kurudi nyumbani, maana tuliruhusiwa asubuhi. Akaniacha nyumbani na kuelekea kazini. Nikaoga na kuelekea kwa mama mdogo. Yesu wangu. Nilimkuta Tayana akiwa nyumbani na tumbo limeonekana. Nikasema vipi? Tia akasema karibu. Nikasema mzima. Akasema kama unavyoniona besti yangu. Nikasema hukutoa? Akasema iligoma, acha nizae. Ndio matunda ya kutokusikiliza wazazi. Nikamuuliza mama yupo? Akasema kaenda sokoni. Basi nikaongea mpaka aliporudi mama. Aliponiona tu akasema toka toka nje, usije niletea nuksi. Tia akasema mama ukoje lakini mbona hivyo? Kama sio mtoto wa dadako unaboa. Mama mdogo akasema wengu Chilo, nimesema toka usikii. Nikamwaga T, bye, nitakupigia. Unaondoka kweli hivi Kai? Utakuwa lini? Usiondoke tuone kama atakuua, alisema T huku akimtazama mama yake. Akasema toka, mtanipa kesi nyie. Nikatoka basi nikaondoka na kwenda kibandani kwa Malolo. Aliponiona alifurahi na kusema Kai adimu, upo? Nikasema nipo. Akasema mamako anasema ulitoroka na kuacha shule. Nikasema atajua mwenyewe. Kisha nikasema Malolo naenda. Akasema vipi Dani, kajua umerudi? Nikasema ya. Kwani vipi? Akasema hamna kitu, ujue yule bro anakupenda. Nikasema ukianza kuongea hatutamaliza leo. Kisha nikaaga kurudi nyumbani ninapokaa. Nikamkuta anti akasema mwenzio kapiga simu. Nikasema umesema umeenda dukani, mpigie. Nikampigia, halo Dani. Akasema ingia chumbani kwangu, chukua simu juu ya redio. Nikasema sawa bosi wangu. Akasema nibusu basi. Nilimwangalia anti kisha nikambusu. Anti akacheka, nikakata simu. Nilienda moja kwa moja mpaka chumbani kwa Dani. Ili kuingia kitandani nikakuta chupi mpya kama rangi 24 nyeupe za lesi. Nikiwa nashangaa simu yangu ikaita, nikaichukua na kuipokea na kusema halo.
Akasema umeipenda surprise yangu? Nikasema ipi? Akasema acha mambo yako, hizo kitandani ni zako. Nikasema nimeziona. Nikajua wifi alikuwepo. Akasema happy birthday to you dear. Nikasema umejuaje? Akasema nimejua, ikifika saa 10 nitakwambia kitu. Nikasema asante. Kisha nikatoka mpaka jikoni na kusema anti, chukua na wewe zawadi kutoka kwangu. Nikampa chupi 6. Akasema asante na kusema kaa hapa nikuhadisie ninavyopenda hadithi mie. Nikasema kweli anti? Nikakaa. Akaanza, mimi naitwa Julia, nina miaka 43, nina watoto 6, kila mtoto na baba yake. Nilishangaa, nikasema anti. Akasema ndio maisha niliyoyachagua kwetu Tanga, ila nilipopata mimba nikafukuzwa, nikatorokea Dar. Huko ndipo nilipoanza ujenzi, nikazaa mtoto wangu wa kwanza. Alipofikisha mwaka nikaanza kujiuza, nikakuta nina mimba, sikujua ya nani. Nikalea na kuzaa, maisha yakawa magumu. Nikaanza jiuza tena, mimba tena, mimba tena. Nikawa na watoto 5. Nikaona watu wananishangaa, nikaja hapa Mbeya. Nikawa nafanya kazi kwenye baa. Nikampata mtoto wa mwisho. Nikaambiwa kazi imeota mbawa kwa kuwa nanyonyesha. Sasa siku moja nikawaza nitaishije, maana maisha magumu. Ndio nikaja huku Forest Mpya nikiwa na sumu ya panya, ninywe nifie huku. Nikiwa nawaza hayo, nilikaa hapo nje kwenye kamti, kumbe ndio anapoishi Dani. Akasema samahani, nikusaidie nini? Nikasema maji ya kunywa. Aliponiona akasema, mama, unaonekana haupo sawa. Nilijikuta namhadisia ugumu na nia yangu ya kunywa sumu. Alinielimisha na kusema, nitakupa kazi kama utakuwa tayari. Na ndipo nilipoanza kuona utamu wa maisha. Ndio akanipangia nyumba Mabatini, naishi na wanangu 5. Wa kwanza alinitoroka, hivyo sina mawasiliano naye. Nikampa pole anti na kusema, da, kwa hiyo bila Dani usingekuwepo? Akasema ndiyo binti yangu. Nikamkumbatia na kusema kila mtu ana daraja la kupandia na kwenda sehemu nyingine katika maisha yake. Anti akasema, hebu twende saluni, hizo nywele zinatia aibu. Nikasema ungejua anti, walisema nikate. Nililia mpaka wakanionea huruma, ila sijui nikate anti. Akasema usikate. Tukatoka mpaka saluni. Akasema sasa usuke au ushonee wigi? Nikasema sijawahi shonea wigi, nisije kuwa kama nimebeba mchicha. Basi mdada wa saluni akasema utapendeza. Akasema shonea wigi refu. Nikakubali. Wakanishonea, nikajiona kim kabisa, si uongo, nilipendeza. Hapo mdada kapita. Ilipofika saa 10 nikampigia Dani na kusema ulisema nikupigie. Akasema da, nipo bize, fanya saa 1. Nikasema ina maana utachelewa kurudi? Akasema ndiyo. Nilikata simu na kusema anti, mbona upo bize sana? Anti akasema kivipi? Nikasema sina kuona. Akasema hamna, kawaida. Basi nikakaa napitia daftari zangu. Ilipofika saa 1 kasoro, anti akasema oga basi. Nikasema nilioga, unajua Mbeya baridi. Akasema nawe nawe. Basi nikiwa chumbani kwangu, anti aliingia na kusema vaa hili gauni na kiatu. Ilikuwa gauni refu ya kumetameta ya bluu, kiatu chekundu. Nikavaa, nilijiona kama malaika. Kisha akasema kama tayari twende zetu. Nikasema wapi? Akasema we twende. Nikasema haya. Nikasema haya twende, ila ngoja nimpigie Dani. Akawa hapatikani. Nikatoka na anti mpaka nje, nikakuta kuna gari. Tukapanda, nikazibwa na kitambaa machoni, huku anti akisema usiogope Kai. Nikasema lazima niogope, maana hata sielewi. Basi tukaenda kaumbali kidogo, Tukashuka huku nimefungwa macho, nikishikiliwa na anti. Nikawa naambiwa twende, nikawa natembea. Nikafika sehemu nikaambiwa upo tayari? Nikasema ndio. Wakanitoa kitambaa. Mama yangu, nilihamaki kukuta kuna watu kama 15. Kisha nikaambiwa na Dani, happy birthday to you Kai, happy birthday to you my dear. Niliona aibu, nikafurahi kwa kuwa ni first day toka nizaliwe. Ilikuwa surprise sana. Dani akaja na kusema, are you happy? Nikasema asante. Nikimkumbatia hapo nimefunga miaka 17. Ilikuwa happy birthday sana. Nikakata keki na kuwalisha. Tukasherekea. Walikuwa wa kiume tupu, mimi na anti wa kike. Nikapewa zawadi kisha tukarudi nyumbani. Nilifurahi sana. Anti akasema japo muda umeenda, ila ni lazima niende kwa watoto. Ikabidi tumsindikize mpaka kwake. Sisi tukarudi mpaka nyumbani. Ilikuwa saa 4 hivi. Dani alikuwa akanywa akasema kalale, tutaongea kesho. Nikasema asante na kuelekea kulala. Sikulala. Nilikuwa nakumbuka vituko vya Dani kule shereheni. Nilijikuta nacheka na kuchukua simu kisha nikaandika SMS, umelala? Akajibu hapana. Nikamuuliza unafanya nini? Akasema nipo naangalia picha zako tulizopiga kule, nije na mimi nizione? Nilimuuliza, akanijibu njoo. Basi nikaamka na kwenda. Mimi nilizani yupo sebleni, sikumkuta. Nikaenda mpaka chumbani kwake. Alikuwa yupo kifua wazi na bukta tu. Nikasema naruhusiwa kukaa kitandani? Akajibu kaa. Kisha akaanza kunionyesha huku kwenye TV kubwa ya chumbani kwake ikionyesha tamthilia ya Kihindi wakiwa wanaromansiana. Akawa anasema hii picha umetokelezea, utazani mkubwa, kumbe kitoto. Nikasema tuone sasa. Ila nachukua simu nikamgusa kifuani. Akasema Kai, unajua kwa nini nilikupeleka boarding? Nikasema sijui. Akasema da basi lakini. Nilinyanyuka nikasema usiku mwema, huku nikipiga hatua nitoke. Akanishika mkono na kusema utanisamehe. Akanivuta karibu yake na kunivamia mdomoni. Nilihisi kuchanganyikiwa. Hivi mnajua romance nyie? Tena ndio mara yangu ya kwanza. Nilipata ganzi mwili wote, nikajikuta namkumbatia kwa nguvu huku nikihema. Alivyoona namkumbatia akaniachana kusema, Kai, nikuombe kitu? Nikasema kitu gani? Akasema usiondoke, lala na mimi, ila sitakufanya chochote. Nikasema nakuamini. Akasema lala hivyo hivyo na nguo zako. Kweli nikalala, hakunifanya chochote zaidi ya kuniwekea mkono kiunoni. Ila ulikuwa usiku mzuri kwangu, maana sikuhisi baridi kabisa. Basi asubuhi palipokucha akaniamsha na kusema nenda kwako, anti anaweza hisi vibaya. Niliamka na kufungua mlango huku yeye kalala. Nikaingia kwangu huku nikihema kwa nguvu. Na mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada katika sehemu hii ya 6 katika simulizi yetu nzuri ya Kai, ambapo tumeishia Dani amelala na Kai chumbani kwake na imefika alfajiri kama kamsi harudi chumbani kwake ili anti asifikirie vibaya. Je, nini kitaendelea baada ya hapo? Je, anti ataweza kugundua kuwa Dani alilala chumba kimoja na Kai ule usiku? Nikusihi tu usiache kufuatilia sehemu ya 7 ambayo tutakuletea hivi karibuni. Jina langu ni Matilda Baltazar, nikukumbushe tu usiache kusubscribe Mr. Love Simulizi ili uwe mwanafamilia bora wa Mr. Love Simulizi. Asante na kwaheri.